Serikali haitambui mwananchi. Serikali haitambui mwananchi. Kitu ya kwanza alisema atadili na corruption. Ukiangalia upande wa corruption, watu wamemzunguka ndio wanadili na corruption. Akisema atadili na corruption, mimi ni vile naelewa Ruto alikuwa anamaanisha atadili na wale watu wanampiga kisiasa. Ruto akisema atadili na corruption, alikuwa anamaanisha atadili na wale watu wanampiga kisiasa. Alikuwa anajaribu kuleta hofu, ndio ikiwa wewe ni mtu ambaye unajaribu kutetea maslahi ya Wakenya ama kumwambia vile unafanya si vizuri, ushikwa na uoga uamue kumuunga mkono ndio muendelee kuumiza wananchi. Kwa majina mimi naitwa Brian Makori, mkazi wa hapa Kaptembwa, Nakuru Town West. Kitu ya kwanza ningependa kuongelelea, kitu ya kwanza ni uchumi. Espanao venye tuko hivi, mi naona tumenyanyaswa. Serikali ya sahii yenye iko imetunyanyasa. Hata akisema wakati handshake ilikuwa ati vitu zilipanda na watu wa kuongea, sahii tumeumia times two. Cause mimi ni mwanabiashara, niko na duka. Unatoka leo unaenda pale Jasma kuchukua vitu, hapo kuna wholesale inaitwa Jasma. Ukichukua vitu leo ukienda ukichukua kama sabuni tuseme ya Menengai mti moja, unapata ni 170. Ukienda next, ukienda ukiuza ukikaa, unajua ni mti mmoja umechukua, ukirudi ukichukua mti mwingine unaambiwa imepanda ni 175. Ukienda ukirudi, yani hakuna siku utakuja uambiwe ilishuka, inaenda ikipanda. Sasa sisi kitu tunashindwa ni hii serikali, wakati ilikuwa ina take place walisema watashukisha gharama, hakuna kitu wanatusaidia. Sasa mimi kitu ningeomba watusaidie. Kitu ya pili ningependa kusema serikali haitambui mwananchi. Serikali haitambui mwananchi. Kitu ya kwanza alisema atadili na corruption. Ukiangalia upande wa corruption, watu wamemzunguka ndio wanadili na corruption. Akisema atadili na corruption, mimi ni vile naelewa Ruto alikuwa anamaanisha atadili na wale watu wanampiga kisiasa. Ruto akisema atadili na corruption, alikuwa anamaanisha atadili na wale watu wanampiga kisiasa. Alikuwa anajaribu kuleta hofu, ndio ikiwa wewe ni mtu ambaye unajaribu kutetea maslahi ya Wakenya ama kumwambia vile unafanya si vizuri, ushikwa na uoga uamue kumuunga mkono ndio muendelee kuumiza wananchi. Sasa mimi kitu ningesema tu, Ruto hakuna kitu anatusaidia. Mikutano ambayo wanafanya, wanataka warudishe BBI mlango ya nyuma, wapitishe, watengeneze maofisi, baba atengenezewe nafasi yake, akulie, alipwe mshahara yake, aendelee. Sasa mimi kitu napenda kusema, sisi kama Wakenya, sisi kama watu wa Kaptembwa, sisi kama wanabiashara, kama wananchi, tufunguke macho. Tunaumia, tuachane na siasa saa hii, hata ikiwezekana, kwa sababu ni kututumia na tutumia vibaya. Hata elections zikikuja tusipige kura, tuonyeshe we are tired, kwa sababu kidogo, kwa sababu hakuna haja tuamuke kura yangu hesabiwi, na hata ikihesabiwa huyo mtu anakupaka mafuta kwa mgongo, akiingia huko ndani anaanza kukupanguza hiyo mafuta alikuwa anakupaka. Sasa sisi kitu iko tungependa kuambia Ruto na wandani wake, kitu ya kwanza wapunguze mdomo, kwa sababu mdomo yao inachochea, akiongozwa na naibu wake Gachagua. Wapunguze mdomo kwa sababu mdomo yao ndio inachochea. Kitu ya pili, wajue walikuwa wametupromise. Huku chini tunahangaika, unashindwa kuafford, si ati uafford. Kama mimi nilikuwa nategemea Airtel peke yake, sasa imebidi niunganishe kazi nyingine, ni MC, nifanye nini, nikuwe broker ndio nipate pesa niweze kusurvive, kwa sababu kazi ya Airtel imekuwa ni kama inisaidii, kwa sababu vitu imepanda, ile mshahara yenye unapata ukipiga hesabu unakuta ikusaidii. Sasa mimi kitu ningewaambia kwa watu kama watu wa Kaptembwa, we are all Kenyans, tukuwe united, tuweke tribe chini. Usiseme ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkisii, oh, wote iwe ulipigia Ruto, iwe ulipigia baba, iwe tuliibiwa kura, hiyo iliisha. Tuungane tufanye biashara kama wananchi wa Kenya, kama wananchi wa Kaptembwa. Na kitu nitawasii, wacha waseme ninachocha, lakini mimi nawaambia 2027 ikiwa mtindo ni hii, hao watu wawili ndio wanakuja, hatutapiga kura. Ikiwa ni baba, ikiwa ni Ruto, Tukae kando, hatuwataki kwa sababu wanakujanga tu na the same procedure, watakuja na the same procedure, kutaibiwa, tutoke twende tukule tear gas, tupigwe mawe, anaingia kwa gari anaenda, anakuacha kwa barabara, wewe unavunjwa, anakuacha kwa barabara ukiumia, unabaki ukiumia, na hata wakati unaumia ukiuliwa, familia yako inabaki imehangaika. Si ati ukiwa kwa maandamano alikuwa amekwambia nitakulipanga 3,000 uandamane, unaumia peke yako. Na hata ukiamua kuunga Ruto, si hata atakwambia tumeniunga, umenitetea sana, shika hii. Kwa hivyo ni sisi tunaumia. Sasa mimi ningewasihi tuwachane na siasa. Wewe fanya biashara yako, kama ni kuuza duvet, kuuza nyanya, kuuza mattress, kuuza malaini, uza jioni, angalia nimepata hii nifanye 1 2 3. Kwa sababu sasa hivi wanasiasa wanatutumia vibaya. Usikubali kutumiwa na wanasiasa. Kama sasa hii insecurity Kaptembwo iko high. Tunaporwa, tunaumia, na si tu kijana anakupora ati ni juu ya nini? Hata anataka kukula, anataka kulipa nyumba. Atalipa aje kama hakuna kazi? Eveready ilifungwa, nilikuwa nafanya United ilifungwa. Ruto venye anaongea anataka kufukuza watu, anataka kuumiza watu, tutakulia wapi? Sasa kijana mwenye anaingia Menengai anafanya kazi jioni analipwa. Menengai ikikufa ifungwe, atoke akuje huku nje, akae siku mbili tatu haoni pesa, atafanya nini? Si ataishia unauza na kunyonga usiku, anataka pesa. Sasa mimi kitu ningesema, hakuna kitu serikali inatusaidia. We are tired of this government. Tumechoka na kudanganywa. Mimi kitu ningesema, Ruto ni hypocrite pamoja na mtu wake. Ruto na watu wake ni hypocrite. So mimi kitu ningewaambia, tuacheni siasa, tuache maneno mingi, tuchape kazi na usibague kazi. Kazi kwa vijana ilikuwa walitoa, tunakulia wapi? Kazi kwa vijana hakuna. Mitaro ndio hizi ziko hapa. Sasa hii hakuna drainage huku, maji inanyesha inaingia mpaka kwa manyumba. Sasa hii mvua juzi ilinyesha milimani, maji yote ya milimani ilitengenezewa drainage huku, hakumalizia drainage, ikakuja ikaingia kwa nyumba za watu. Tunaumia. Bili ya stima iko juu, unaweka token, unafanya biashara haikusaidii. Kwa hivyo sasa sisi tungependa kuambia serikali ya Kenya irudi chini. Kama anasema ni ukweli ameokoka, anasema yeye ni pastor, anasema yeye ni mtumishi wa Mungu, arudi chini afikirie vile anafanyia wananchi, Mungu anafurahia. Arudi chini abadilishe mtindo na afanyie wananchi kazi. Nimeshukuru sana, mbarikiwe. Kosa ni na mimi sitaogopa kusema kitu ingine niligundua, hata ndio milling ikufe. Tulikuwa na kampuni ya milling ilikuwa inaajiri watu. Unakuta watu wanasema wao ni watu ya Ruto, wao ni watu ya fulani. Mkulima kutoka Trans Nzoia maeneo anapanda mahindi, analeta mahindi in bulk, ametafuta lori. Imagine umekomboa lori, lori kukomboa ni expensive. Unakuja una expect ni one day niende ni offload mahindi yangu, niambiwe vile nitalipwa, kama ni check nitoke. Unafika unapangishwa laini siku 4 5, lori yenyewe inaendelea kuhesabu pesa. Unakuta ile mahindi utapeleka uuze itakusaidia kwa sababu ile pesa umepata unaenda kulipia gharama ya expense ya vitu yenye ulikuwa umekomboa, inakuwa ni hasara. Kitu ya pili, umepanga hiyo laini, unaambiwa tunataka gunia 2 ya mahindi. Unapanga, unaleta lori hapa Brookside imeleta maziwa kutoka Bomet, unapangishwa laini, tajiri anatoka huko amekomboa maziwa yake, hata wanatoa nje, wanatoa mpaka mahindi Uganda, wanaleta huku, yeye anaingisha lori mzima, wewe unaambiwa gunia 2 na umevuna mahindi imejaa kwa store. Alafu wanakuja wanakutishia, wanakuambia ni utoe hiyo mahindi uuze na bei yenye serikali inakuambia, ama tulete GMO. Hakuna kitu wanatusaidia. Kitu ya pili, hii serikali mahali imefikia, the moment.